Duru habari na inasomwa kwako na Jerome Robert.
Kwanza habari za kitaifa. Mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania TPA Plasduce Mbossa amesema maboresho ya bandari ya Dar es Salaam yamechangia ukuaji wa mapato, kupunguza msongamano wa meli na kuongeza ajira. Akiwasilisha taarifa ya utekelezaji wa TPA katika miaka minne ya serikali, Mbossa amesema maboresho yaliyofanywa na DP World yamewezesha mamlaka ya mapato Tanzania TRA kuongeza makusanyo ya kodi hadi kufikia wastani wa shilingi trilioni 1 kwa mwezi kwa mwaka wa fedha 2024/25 kutoka shilingi bilioni 850 kwa mwaka wa fedha 2023/24. Pia amesema maboresho hayo yamepunguza msongamano wa meli hasa katika msimu wa shehena nyingi Septemba na Novemba 2024 ambapo wafanyabiashara waliweza kusafirisha mizigo yao bila kucheleweshwa. Serikali mkoani Kigoma imesema itaendelea kutekeleza dhamira ya kupanda miti zaidi ya milioni 1 katika kila halmashauri za mkoa huo ili kutunza mazingira na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Mkuu wa wilaya ya Kigoma Dr. Rashid Chuachua amebainisha haya wakati wa maadhimisho ya siku ya Scout yaliyokwenda sambamba na zoezi la upandaji wa miti katika barabara ya Lumumba manispaa ya Kigoma Ujiji.
Niwaombe wana Kigoma, miti hii tunayoipanda katikati ya barabara ili kupendezesha mji wetu, basi kwa kweli waitunze. Lakini katika wilaya ya Kigoma tunazo programu sio tu ya mti wa Samia, lakini kuna Nasoma na Mti Wangu pamoja na programu nyingine ambazo ni za kutunza mazingira kwa kupanda miti kwenye eneo letu. Dhamira ya serikali ya kupanda miti 1,500,000 kwa kila halmashauri tunaendelea kuitekeleza kwa nguvu kubwa na kwa utii wa hali ya juu ili tuweze kutunza mazingira yetu.
Naye afisa mazingira kutoka NEMC Edith Makungu amesema ili kuinusuru miti, jamii haina budi kujikita katika matumizi ya nishati safi ya kupikia.
Tunawahimiza wananchi watumie nishati safi, na pia katika kipindi hiki tunawahimiza wananchi, kwa sababu masika inaanza, kila mtu apande mti angalau mmoja mpaka mitano nyumbani kwake.
Kaimu mkurugenzi manispaa ya Kigoma Ujiji David Razo amesema ofisi yake itaendelea kupanda miti katika maeneo yote ya huduma za jamii ili kuweka mazingira salama na watakaobainika kukata miti watachukuliwa hatua. Wakazi waliohamishwa kutoka ranchi ya taifa ya Kagoma wilayani Muleba mkoani Kagera wamesisitizwa kutojihusisha tena na shughuli zozote za kibinadamu katika ranchi hiyo. Mbunge wa jimbo la Muleba Kaskazini Charles Mwijage amesema hayo wakati akizungumza na wananchi wa kata ya Rutoro na Ngege, ambapo amesema kila mwananchi aliyehamishwa kutoka kwenye ranchi hiyo alipatiwa hekali 6 kwa ajili ya makazi na kilimo.
Tulipokuwa na matatizo ya mgogoro wa kugawana maeneo, kuna maeneo yalitengwa kuwa ya serikali kwenye ranchi na ya wananchi. Usijaribu kwenda kwenye maeneo waliyoyatenga ya ranchi, usiende. Mje tubanane kwenye eneo la wananchi. Kwenye vitu vya vijiji na vitongoji, usikaribishe mgeni yeyote bila kumwambia mtendaji wa kijiji au wakata. Na wewe wakata, karipoti kwa mkuu wa wilaya, kaja mgeni anataka ardhi.
Nao baadhi ya wananchi wamesema maeneo waliopatiwa watahakikisha wanayasimamia na kuyalinda ili kutumika kwa malengo yaliyokusudiwa na kuondokana na changamoto ya migogoro kwenye ranchi hiyo. Na sasa ni habari za kimataifa. Mashirika yasiyo ya kiserikali, chama cha mawakili nchini Kenya LSK na wanaharakati wa Uganda wameandamana hadi katika bunge la kitaifa la Kenya na ubalozi wa Uganda wakitaka Kizza Besigye aachiwe huru mara moja. Pia wamewasilisha ombi lao kwa wabunge wa Kenya wachangie kushinikiza serikali ya Uganda imwachie Besigye, huku wakizitaka asasi za usalama kuwajibika juu ya madai ya utekaji nyara nchini Kenya. Maandamano hayo yanajiri baada ya kiongozi wa upinzani wa Uganda Kizza Besigye kushtakiwa kwa kosa la uhaini nchini Uganda baada ya kukamatwa katika hali tatanishi nchini Kenya.
Jeshi la Sudani limetangaza kudhibiti mji mkuu muhimu wa jimbo la kusini la El Obeid uliokuwa chini ya wanamgambo RSF. Waziri wa fedha Jabril Ibrahim ameeleza kuwa hatua hii ya kuang'oa RSF katika mji mkuu wa Kordofan kaskazini, El Fasher, na pia itawezesha utoaji wa misaada ya kibinadamu kwa Kordofan. Mafanikio haya yanajiri siku chache baada ya RSF kusaini mkataba wa kisiasa katika mji mkuu wa Kenya, Nairobi, kuanzisha serikali mbadala katika maeneo yanayoongozwa na vikosi vyake. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameeleza wasiwasi wake hii leo kufuatia kuongezeka kwa visa vya machafuko vinavyofanywa na Israeli kwenye Ukingo wa Magharibi. Aidha, amesema anafaidishwa na miito ya unyakuzi baada ya Israeli kutangaza kupanua operesheni za kijeshi kwenye eneo hilo la Palestina inalolikalia kwa mabavu. Mashambulizi hayo yameongezeka hatua kwa hatua hadi kwenye kambi nyingi za wakimbizi karibu na miji ya Jenin, Tulkarem na Tubas.
Waza Wazua.
Msikilizaji, ushindi huanzia kichwani. Ushindi huanza akilini. Ukijiona mshindi, hakuna kitakachokuzuia kufanikisha ndoto zako.
Waza Wazua.
Na huo ndio mwisho wa Duru Habari jioni ya leo. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Facebook Radio Kwizera na YouTube Kwizera TV. Saa 2 usiku utasikiliza taarifa nyingine ya habari.
Na msikilizaji, duru habari imesomwa kwako na Jerome Robert. Unasikiliza makala hii ya duru zetu alasiri kutoka Radio Kwizera FM. Kwa taarifa zaidi na habari picha unaweza kutembelea katika tovuti yetu ya www.radiokwizera.co.tz, bila kusahau ukurasa wetu wa Instagram, TikTok na X @Radio Kwizera FM na YouTube ni Kwizera TV. Pia msikilizaji, unaweza kutoa maoni yako ukichangia taarifa zetu kwa kutuma ujumbe mfupi wa maandishi kupitia nambari ya 0692573615. Unaendelea kusikiliza duru zetu alasiri, habari kuu hii leo. Mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania TPA Bwana Mbossa ameboresha bandari ya Dar es Salaam na amesema imechangia ukuaji wa mapato. Serikali mkoani Kigoma imesema itaendelea kutekeleza dhamira ya kupanda miti zaidi ya milioni 1 katika kila halmashauri za mkoa huo ili kutunza mazingira. Na mashirika yasiyo ya kiserikali, chama cha mawakili nchini Kenya LSK na wanaharakati wa Uganda wameandamana hadi katika bunge la kitaifa la Kenya na ubalozi wa Uganda. Na msikilizaji, ikiwa hivi sasa ni saa 10:14 kwa saa za Afrika ya Mashariki, ni kama ambavyo tulikufahamisha kwamba hii ni Radio Kwizera FM ikikutangazia kutoka mjini Ngara, Kagera, Tanzania. Na sasa msikilizaji, ni wasaa wa uchambuzi yakinifu wa habari zetu, na tunaanza na taarifa kuwa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema yuko tayari kuachia urais wake ili kufanikisha amani, huku leo Februari 24 mwaka 2025 Ukraine ikitimiza miaka 3 tangu kuvamiwa na Urusi. Kauli yake imekuja baada ya rais wa Marekani Donald Trump kumuita Zelensky dikteta mapema wiki hii. Katika kuliangazia hilo, mwenzangu Marco Pastori Amezungumza na mchambuzi wa masuala ya kisiasa na kijamii Bwana Mpoki Mbuya kutoka jijini Mbeya, ambaye ameanza kwa kumuuliza, je, kauli ya Rais Trump kumuita Zelensky dikteta ina maana gani?
Kauli ya kumwita Zelensky dikteta ni kwamba Zelensky yupo kinyume na Trump kwa kipindi kirefu, sababu Trump inaonekana anaipendelea Urusi zaidi na sio Ukraine, na ndio maana pia kumekuwa na mvutano mkubwa sana wa kimawazo na kimtazamo juu ya kile ambacho wanataka kwenda kumaliza vita huko Ulaya Mashariki. Lakini fahamu pia ya kwamba uchaguzi mkuu ndani ya Ukraine ulitakiwa ufanyike mwezi wa 5 mwaka 2024, lakini uchaguzi huo uliahirishwa kwa sababu ya vita ambavyo vimekuwa vikiendelea ndani ya Ukraine. Na pia vile vile kauli hii ilikuja baada ya Trump kudai kwamba Zelensky amepoteza uungwaji mkono ndani ya Ukraine, kwa maana kwamba ni 4% tu ya Ukraine wanataka Zelensky aendelee kwa madarakani. Zelensky alijibu ya kwamba sio kweli, ni uongo, kwamba Trump amekuwa akilishwa taarifa za upotoshaji, amekuwa akitoa taarifa ambazo sio za kweli, lakini uhalisia ni kwamba yeye anakubalika kwa 54% ndani ya Ukraine.
Kauli ya Rais Zelensky ni kwamba endapo tu Ukraine itajiunga NATO, yeye yuko tayari kuachia ngazi kwa maana ya kuondoka kwenye wadhifa huo wa urais. Je, hili litawezekana?
Zelensky ni mzalendo na yeye vita ndo vimemkuta yeye. Kumbuka kauli aliyoizungumza Trump, akasema kwamba Ukraine ndio imeanzisha vita. Sio kweli, aliyeanzisha vita ni Vladimir Putin mwenyewe tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2022 na kuvamia taifa la Ukraine akiita kama ni operation maalum dhidi ya kwenda kuwalinda watu wake ambao wamekuwa wakinyanyasika na kuonewa kipindi kirefu. Lakini lengo la Zelensky ni kwamba anataka Ukraine iwe salama, anataka Ukraine iwe na ulinzi wa kutosha dhidi ya Urusi, hata kama anaondoka madarakani kwa shinikizo lolote lile, iwe kwa kufukuzwa, iwe kwa uchaguzi, anataka Ukraine aiache iwe katika mikono salama salimini. Sasa inakuwa anaiachaje katika mikono salama salimini? Ndio maana kama yeye yuko tayari kuachia ngazi endapo Ukraine itakuwa mwanachama wa NATO.
Je, kauli hii ya rais wa Ukraine tunaweza kusema ndio mwanzo wa kumalizika kwa vita hivi ambavyo vinatimiza miaka mitatu?
Ni kweli, kwa sababu Zelensky yeye kama yeye ndo mtu pekee ambaye ameng'ang'ana madarakani na pia ndo mtu pekee ambaye ana misimamo mikali dhidi ya Urusi, kwa sababu hakuna kiongozi mwingine anaweza kuwa na misimamo mikali kama Zelensky wa kizazi hiki ambacho kipo sasa hivi. Na Urusi ameingia gharama kubwa dhidi ya Ukraine. Pengine ingekuwa ni kiongozi mwenye msimamo wa wastani dhidi ya sera za Urusi, nadhani tusingefika hapa tulipofika. Kwa ni wazi kabisa kwamba Ukraine ni kesi akaondoka madarakani au akajiuzuru, japo hilo jambo la kujiuzuru au kutokujiuzuru ni 70% kwa 30, na kwa sababu wako viongozi ambao wanamuunga mkono Zelensky, Umoja wa Ulaya. Na kumbuka pia vile vile Zelensky apigani vita tu kwa sababu ya faida ya Ukraine peke yake. Vita kati ya Zelensky na Urusi ni vita vya Umoja wa Ulaya, ni vita vya Marekani.
Viongozi wa Umoja wa Ulaya pamoja na viongozi wa dunia wanatarajiwa kuelekea Kiev katika mkutano wao huu wa kujadili hatma ya vita hivi vya Urusi na Ukraine. Je, unaweza ukawa ndio mwanzo wa kumaliza vita hivi, ili hali tumeona kwa miaka hiyo yote mitatu hawajaruhusu Ukraine aingie katika Umoja wa Ulaya ili awe mmoja wa wanachama katika NATO? Hii inaweza kuwa na msaada kwa siku ya leo.
Sidhani kama Umoja wa Ulaya wako tayari kumpokea Zelensky, kwa sababu moja ya vitu ambavyo Vladimir Putin havitaki ni pamoja na Zelensky kujiunga na Umoja wa Ulaya. Lengo la Vladimir Putin anataka Ukraine iwe neutral, lakini nadhani ni kama kuna mkutano unafanyika huko nchini Ukraine, ni moja tu ya ajenda ili kuweza kuangalia namna gani wanaweza wakamaliza vita, lakini vita hivi viishe, kila mtu awe mnufaika, isiwe kwamba vita vinaisha, Urusi ananufaika afu Ukraine anabaki na maumivu. Nadhani bado tuna miezi kama 6 hivi ya kuweza kumaliza mgogoro huu, na sio kwamba utaisha mwezi wa 4 kama ambavyo alivyosema Donald Trump, rais huyu wa 47 wa Marekani.
Na msikilizaji, tukiachana na taarifa hiyo, sasa tuelekee kule nchini Kongo ambapo tunaambiwa kwamba Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC Bwana Felix Tshisekedi ametangaza kuanzisha serikali ya umoja wa kitaifa. Hatua hiyo imekuja wakati kiongozi huyo akikabiliwa na shinikizo la ndani kuhusu jinsi anavyoshughulikia mashambulizi ya waasi wa M23 wanaounga mkono na Rwanda katika mikoa ya mashariki mwa nchi hiyo. Katika kuliangazia hili kwa undani zaidi, mwenzangu Marco Pastor amezungumza na mchambuzi wa masuala ya kijamii na kisiasa za kimataifa Bwana Titus Masanya kutoka jijini Mwanza, na akaanza kwa kumuuliza, je, hatua ya Rais Tshisekedi ana itafsiri vipi?
Katika uhalisia wa kawaida, mtazamo wa Rais wa Kongo Felix ni nzuri kabisa, kwa sababu kwa kiasi kipana mgogoro wa Kongo unahitaji maridhiano. Sasa uundwaji wa serikali ya umoja wa kitaifa unakuja katika mlengo huo huo wa kuboresha maridhiano ndani ya nchi, kwa maana ya kuweka pamoja makundi ambayo pengine yana mitazamo tofauti tofauti, ili kusudi wawe na namna moja ya kuongoza nchi hii ya Kongo. Lakini kwa mtazamo wangu, namna ambavyo ameamua kulishughulikia swala hili kidogo bado linaleta ukakasi. Sasa wasiwasi unaotokea katika dhana hii ambayo anaifikiria sasa hivi Rais Tshisekedi ni ile kufikiria kuunda serikali ya umoja wa kitaifa ambayo bado inaendelea kuunganisha makundi ya ndani ambayo kwa sasa kwanza kabisa hayana mgogoro mkubwa na serikali yake, ili hali akiyaacha makundi ambayo ndiyo yanayosakama serikali yake, kwa maana ya makundi ya waasi. Pengine serikali hii ya kitaifa ingeweza ikaja kuwa na tija kama ingekuwa inafikiria kutafuta namna ya kuweka suluhisho la makubaliano na haya makundi ya waasi yaliyoko msituni, na haya makundi kila moja lina mtazamo wake, lakini haya makundi ya waasi yakiachwa pembeni bado kutakuwa bado hakuna mwarobaini wa kumaliza mgogoro unaoendelea ndani ya Kongo.
Sawa, pengine msukumo huu Tshisekedi ameutoa wapi? Maana amekuwa kimya kwa muda, ili hali tuliona kulikuwa na mazungumzo baina ya waasi pamoja na viongozi wa dini. Yeye ndio sasa anakuja na hii kauli ya kwamba ana mpango wa kuunda serikali ya umoja wa kitaifa.
Tshisekedi ni wazi tu kwamba mpaka sasa ameanza kuona nguvu ya waasi imekuwa sasa ni kubwa kinyume na matarajio yake, kwa sababu mwanzoni mwa mwezi wa kwanza na kuelekea mwishoni mwa mwezi wa kwanza tumeona namna ambavyo waasi walifanikiwa kuchukua mji mkubwa, mji wa Goma. Sasa shinikizo ambalo limempelekea Tshisekedi kufikiria kuunda serikali hii ya umoja wa kitaifa ni namna ambavyo miji yake potential, miji muhimu inaendelea kuchukuliwa na waasi. Kwa hiyo anafikiria mbinu pekee ni kuunganisha nguvu ya ndani, wazungumze lugha moja, ili kusudi wawe na nguvu kubwa ya kumshinda adui.
Kauli ya mmoja wa wapinzani nchini humo anasema kwamba anachokiona yeye kwa Tshisekedi analenga zaidi kuokoa mamlaka yake kwa maana ya madaraka yake, na ndio maana amekuja na hii kauli ya kwamba anatamani kuunganisha nchi kwa maana ya kutengeneza serikali ya umoja wa kitaifa. Wewe unaitazamaje kauli hii ya mmoja wa wapinzani nchini humo?
Kauli hii siipingi. Ni kweli kabisa, Rais Tshisekedi analenga kufanya hivyo ili kusudi aendelee kulinda ule uwepo wake na vile vile kuendelea kulinda serikali yake kuendelea kuhodhi madaraka. Kwa maana anachokilenga kama alivyotoa taarifa, anasema kwamba anataka aunganishe makundi ya vyama vya siasa na asasi za kiraia ili awe na nguvu kubwa kwa ajili ya kumshinda adui, na adui anayezungumzwa hapa ni waasi. Kwa hiyo vyovyote vile lengo lake ndio hilo, kwamba anataka atafute nguvu kabla waasi hawajaimega, kabla hawajaungwa mkono na hizi asasi, kabla hawajaungwa mkono na vyama mbalimbali vya kisiasa. Anachokitafuta sasa ndio hicho.
Na msikilizaji, huyo ni Titus ambaye alikuwa akikamilisha mahojiano na mwenzangu Marco Pastoli. Na sasa ni wasaa wa duru uchumi na biashara. Na leo katika duru uchumi na biashara, msikilizaji, tuanze kwa kuangazia kuhusiana na bei za bidhaa kutoka katika soko kuu la Ngara mjini, ambapo tunaelezwa kwamba kilo moja ya nyanya inauzwa kwa shilingi 1000, vitunguu kilo moja vinauzwa shilingi 2000 hadi 2500, maharage kilo moja inauzwa kwa shilingi 3000, huku unga wa dona kilo moja ikiuzwa kwa shilingi 1500, pamoja na viazi mviringo kilo moja inauzwa kwa shilingi 1000 na parachichi moja linauzwa kuanzia shilingi 500. Lakini taarifa nyingine ni kwamba Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameeleza kuridhishwa na upatikanaji wa bidhaa za vyakula na kuwataka wafanyabiashara kutopandisha bei wakati wa Ramadhani itakapoanza. Rais Dr. Mwinyi amesema hayo alipotembelea masoko ya Jumbi na Darajani kuangalia mwenendo wa biashara na upatikanaji wa bidhaa za vyakula kuelekea mwezi wa Ramadhani. Aidha, Rais Dr. Mwinyi ameeleza kuwa serikali inajipanga kwa ajili ya ujenzi wa masoko mengine maeneo mbalimbali ili kila mfanyabiashara aweze kufanya biashara kwenye mazingira rafiki. Lakini tumalize kwa kutizama viwango vya ubadilishanaji wa fedha za kigeni kwa mujibu wa Benki Kuu ya Tanzania.
Dola ya Marekani imenunuliwa kwa shilingi 2561 na kuuzwa kwa shilingi 2586, lakini shilingi ya Kenya imenunuliwa kwa shilingi 19 na senti 84 na kuuzwa kwa shilingi 19 na senti 94. Shilingi ya Uganda imenunuliwa kwa shilingi 0 na senti 67 na kuuzwa kwa shilingi 0 na senti 70, lakini faranga ya Rwanda imenunuliwa kwa shilingi 1 na senti 80 na kuuzwa kwa shilingi 1 na senti 86. Faranga ya Burundi imenunuliwa kwa shilingi 0 na senti 86 na kuuzwa kwa shilingi 0 na senti 86. Ni hayo tu katika Duru Uchumi na Biashara. Kumbuka mimi naitwa Asma Ahmed. Na msikilizaji, mara baada ya kutoka kusikiliza Duru Uchumi na Biashara, ni wasaa sasa kufahamu katika anga ya kimichezo, na hapa tunaye Marco Pastori. Habari?
Salama kabisa, mambo vipi?
Mambo yanaenda vizuri.
Bila shaka. Ehe.
Kulikoni?
E bana, leo katika duru michezo yapo mengi ya kuyatazama, lakini kwa ufupi tu takupitisha hapa kuyafahamu miongoni mwa hayo. Leo ikiwa ni tarehe ya 24 mwezi huu wa pili mwaka 2025, katika ligi kuu kuna mchezo mmoja muhimu sana.
Ndio.
Hii tunaita Mzizima Dabi. Ni mchezo huu ambao unawakutanisha Simba ambao wanakwenda kucheza na Azam. Sawa bana.
Ndio.
Mchezo huu ni mkubwa kwa sababu ni miongoni mwa michezo ambayo inakwenda kuamua mustakabali wa Simba, kama je ataendelea kumfukuzia Yanga ama la. Kwa hiyo tutakwenda kufahamu hii leo na ni majira ya saa 1 usiku, saa 1 kamili usiku.
Saa ngapi? Okay.
Kwa hiyo hii si ya kukosa.
Tutafuatilia.
Sawa bana. Sasa ukiachilia mbali mechi hii ya leo, ligi itaendelea tena kesho kutwa kwa michezo miwili, michezo mitatu ambayo tutaendelea kufahamishana, lakini kwa leo hebu twende hapa tukatazame mchezo huu utakwenda kumalizika kwa namna iliyoje. Kimataifa huko kule Spain kutakuwa na mechi ambapo katika La Liga Sevilla atakuwa akicheza na Mallorca, lakini pale Italy katika Serie A Roma atakuwa akicheza na Monza majira ya saa 4 dakika 45 usiku. Ni miongoni mwa michezo ambayo hii si ya kukosa kwa wale ambao wanafuatilia soka. Lakini panapo majaliwa kesho EPL itaendelea, Brighton atakuwa akicheza na Bournemouth, lakini Crystal Palace atakuwa akicheza na Aston Villa, bila kusahau Wolves atakuwa akicheza na Fulham pamoja na Chelsea ambaye atakuwa akicheza na Southampton. Sawa bana. Na kwa wale ambao wanafuatilia Copa del Rey kule Spain ni nusu fainali. Barcelona anakwenda kucheza na Atletico Madrid. Kwa hiyo hizi sio zote za kuzikosa kwa wewe ambaye unafuatilia soka.
Okay, tunashukuru kwamba kwa taarifa hizo, lakini pia tumwambie msikilizaji kwamba atakuja kupata kwa undani zaidi pale usiku katika Rake Sports Corner.
Yes, ni kuanzia majira ya saa 2 dakika 15 usiku.
Sawa, nakushukuru sana Marco.
Shukran.
Na msikilizaji, niweze kupitia sasa maoni yako ambayo umeweza kuyatuma ukichangia habari zetu kupitia nambari ya 0692573615. Anasema kwamba serikali ya Kigoma ni jambo jema kuimarisha miti kwa ajili ya mazingira. Anaitwa Gervas kutoka Mkanyo wa Mpezi, bila shaka itakuwa ni hapa Ngara. Lakini huyu anaitwa Chazi Masabo kutoka Mumuhamba Ngara, anasema hongera kwa wanakigoma kupanda miti zaidi ya milioni 1. Jumbe ni nyingi kweli kweli, msikilizaji, nyote wapenda nao. Bonge mtarajiwa Kennedy Meshak wa Mbwabwile Ngara, kwa sasa yuko Mayenzi, anasema Simba piga hawa Azam goli 2 zinawatosha. Na nimalize na maoni yake, anaitwa Alexi Babamage wa Ibondo Buseresere Chato Geita, anasema Tshisekedi hawamtaki Kongo. Ehe, hayo ni maoni yake msikilizaji, na kwa muktadha huo basi niseme kwamba ndivyo ambavyo tunakamilisha duru zetu alasiri, lakini tukukumbushe machache kati ya mengi ambayo umeweza kuyasikiliza kwa siku ya leo. Mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania Plasduce Mbossa Ameboresha bandari ya Dar es Salaam na amesema yamechangia ukuaji wa mapato. Serikali ya mkoani Kigoma imesema itaendelea kutekeleza adhima ya kupanda miti zaidi ya milioni 1 katika kila halmashauri za mkoa huo ili kutunza mazingira. Na mashirika yasiyo ya kiserikali, chama cha mawakili nchini Kenya LSK na wanaharakati wa Uganda wameandamana hadi katika bunge la kitaifa la Kenya na ubalozi wa Uganda. Hadi kufikia hapa ndio tunafika mwisho wa makala hii ya Duru Zetu Alasiri. Kwa taarifa zaidi na habari picha, usikose msikilizaji kutembelea katika tovuti yetu ya www.radiokwizera.co.tz, bila kusahau kwenye ukurasa wetu wa Instagram, TikTok na X @Radio Kwizera FM, na kule YouTube tunapatikana kama KwizeraTV. Mwandaji na msimamizi wa makala haya naitwa Asma Ahmed. Kwa niaba ya wote waliosikika nasema asante kwa kuwa nami na nakutakia alasiri njema, naendelea kusikiliza Mseto Leo.